Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi hii, lakini nianze kwa kumshukuru Mungu mwingi wa upendo kwa kunijalia afya njema na kunipa fursa ya kuweza kusimama na kuchangia hotuba mbili hizi za Wizara ya Mipango pamoja na Wizara ya Fedha. Tumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, jemedari na kiranja mkuu, kwa namna ambavyo amekuwa akisimamia serikali na kuweka maono ya maendeleo ya Tanzania. Mpaka leo tunaona uchumi wa nchi unavyokuwa pamoja na changamoto ambazo pengine taifa lilikumbwa kutoka mataifa mengine. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru Profesa Kitila Mkumbo, naibu waziri pamoja na watendaji wake wote, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, manaibu waziri pamoja na watendaji wake kwa hotuba nzuri ambayo wameileta hapa bungeni, hotuba inayogusa maisha ya Watanzania wote, na ni hotuba ambayo inaonyesha namna ambavyo nchi yetu inakwenda kupiga hatua. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niongelee maeneo mawili. La kwanza, nchi yetu inayo ardhi ya kutosha, lakini pia nchi yetu inayo watu wa kutosha. Nchi yetu inayo siasa bora ambayo imetafasiriwa na Mheshimiwa Rais katika kauli mbiu ya kazi na utu, tunaweza kusonga mbele. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu inahitaji kupimwa, na ninayo imani kwamba nchi yetu ikipimwa ikawekwa kwenye mpango wa matumizi bora ya ardhi, hakika ardhi yetu itatupa hatua kwa kila mwananchi kama atakuwa na eneo ambalo litakuwa limemilikishwa. Tuna uwezo wa kukopa, tuna uwezo wa kuweka viwanda vya uwekezaji na miradi mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, ili tuweze kukusanya mapato, nimeona kwenye hotuba kwamba asilimia 24.3 ni mchango unaotokana na swala la kilimo. Na sisi wa Tanzania kwa asilimia kubwa wengi tumeajiriwa na ajira ya kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye eneo la kilimo tunayo sababu kubwa pamoja na hotuba nzuri iliyoelezwa kuhakikisha kwamba miradi ya umwagiliaji inapewa kipaumbele kwa maana ya kupatiwa fedha. Kwa sababu tukiwa na mashamba ya umwagiliaji ambao kila mkulima atakuwa na uhakika wa kulima na kuvuna, hakika wananchi wengi watakwenda mashambani. Na wakiwa mashambani tuna uhakika kwamba wakizalisha tutakusanya kodi kuanzia ngazi za halmashauri na ngazi ya taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya kilimo imeajiri kundi kubwa. Eneo langu ambayo pengine Mheshimiwa Naibu Spika nilitaka kupendekeza, pamoja na nchi ilivyopiga hatua, sasa hivi nchi yetu hatuzungumzii njaa, nchi yetu tunazungumzia wakulima kupiga hatua za maendeleo. Miaka ya nyuma tulikuwa tunahangaika na njaa, lakini kwa sasa kila mkulima amebadilika, na hii ni kazi iliyofanywa vizuri na Wizara ya Kilimo. Wakulima wetu wengi sasa hivi wanalima kwa kutumia mbolea. Mheshimiwa Naibu Spika, nilete mapendekezo kwamba swala la ujenzi pia wa viwanda vya mbolea ni jambo muhimu sana. Tuachane na uagizaji wa mbolea nyingi. Nimeona tunaagiza mbolea kutoka nje ya nchi kwa asilimia 80 na asilimia 70 ni kutoka Afrika ya Kati. Tukiimarisha viwanda vyetu vya mbolea nchini, tunaamini kwanza mbolea itashuka bei, wakulima watalima na watazalisha. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi Tabora pamoja na mazao mengine tunayozalisha, mahindi, tumbaku, karanga na mpunga, lakini bado sisi Tabora ni mkoa unaoingiza fedha nyingi za kigeni kupitia zao la tumbaku. Eneo hili Mheshimiwa Naibu Spika halijakaa vizuri. Ningeomba Mheshimiwa, Wizara ya Fedha kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo ikae na kuona namna gani tunatengeneza mazingira bora ya kulinusuru zao la tumbaku. Wakulima mpaka sasa wengi hawajauza tumbaku yao, Lakini hii inatokana na mtikisiko wa uchumi wa dunia, na kwa kuwa tumbaku inauzwa kwenye mataifa mengine, ndio maana tunaona mpaka leo wakulima wanaendelea kuhangaika. Lakini Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, tufikirie kwamba bei ya tumbaku itangazwe mapema ili wakulima waamue anaingia kwenye tumbaku ama anaenda kwenye mpunga au mazao mengine. Leo wakulima hawa wanakwenda kupata umaskini. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo hilo nilitaka kuweka mapendekezo kuona umuhimu kwanza wa ujenzi wa kiwanda cha mbolea na kuona namna ambavyo wakulima wa zao la tumbaku bei na mjengeko wote wa bei utangazwe mapema kabla yao kuingia shambani. Mheshimiwa Naibu Spika, tunalo zao kubwa la karanga. Karanga sisi kwetu ni soko hasa kwenye jimbo la Ulyankulu. Niombe serikali ili tuweze kukusanya mapato vizuri, ni muhimu kuwekeza pia kwenye kiwanda cha kuchakata hiyo karanga. Karanga kwenye maeneo yangu nakotokea, kilo moja mpaka leo inanunuliwa shilingi 3,100, lakini ikisafirishwa kwenda Kahama inanunuliwa shilingi 3,700. Ukiangalia tofauti ya kilo moja shilingi 600, unaona namna gani ambavyo wakulima wanapoteza fedha nyingi. Kwa ni vizuri kutengeneza mnyororo wa thamani ili mkulima aweze kupata. Lakini tunazalisha sana mpunga. Leo gunia la mpunga la kilo 90 kwenye eneo la jimbo la Ulyankulu linanunuliwa shilingi 80,000, lakini ikitoka kwenda Kahama linanunuliwa shilingi 105,000 mpaka 110,000. Kwa hiyo hiyo inatokana, sababu ya kwanza ni ubovu wa miundombinu ambao sisi wazalishaji wakubwa tunaowalisha mikoa ya kaskazini wanalazimika kuja huku kununua kwa kutumia barabara ya Kahama au Ulyankulu kwenda Kaliua. Kutokana na changamoto ya barabara inaongeza gharama kubwa kwa wakulima ambao wanashindwa kupata masoko bora. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nichangie Wizara ya Mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mifugo kila mwananchi kwa asilimia kubwa anafuga, na mifugo ni benki inayotembea. Wastani ng'ombe moja anaweza akawa na thamani ya shilingi milioni 3. Mfugaji anayefuga ng'ombe 50 anazungumzia milioni 150 anamiliki. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, tunayo changamoto kubwa ya malisho, lakini tunayo changamoto kubwa inayowakabili wafugaji, swala la majosho na usugu wa magonjwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nitaka niombe serikali yangu, mifugo inatukusanya mapato mengi sana, hasa kwenye ngazi za halmashauri na ngazi ya mkoa pamoja na ngazi ya taifa. Nitaka kuiomba serikali ione namna bora kuwa na mkakati ama sera kwamba katika maeneo yote panapofanyika masoko ya mifugo tuwekeze majosho kwenye maeneo hayo. Moja, tutakuwa na vyanzo vya mapato ambako kila mfugaji anapopeleka ng'ombe lazima ng'ombe waoshwe, lakini itapunguza magonjwa, lakini eneo hilo litachochea kwa asilimia kubwa sana ukusanyaji wa mapato. Ng'ombe watakuwa na afya bora, magonjwa yatapungua, lakini tutakusanya mapato. Na ng'ombe, Mheshimiwa Naibu Spika, kabla hajachinjwa, faida yake ya kwanza, moja, mkulima anapata maziwa, lakini pia na uhakika akiwa na shida anauza, anatatua changamoto. Ndio maana wafugaji wengi sasa hivi baada ya elimu wamejikita sana kusomesha watoto wao na kujenga nyumba bora. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, eneo hilo niliomba serikali iwekeze nguvu kubwa. Hatuwezi kujenga maeneo yote majosho. Ni lazima tuwe na mkakati kama tulivyoanza kwenye afya, tukasema kila kata lazima kuwe na vitu. Angalau kila kata tuanze kwenye minada, lakini pia tutoke twende kila kata kuwa na josho, ili angalau tukitoka pale tuende kwenye kila kijiji.
Asante sana Mheshimiwa Jaffalie.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi, asante sana. Naunga mkono.
Asante sana.